Aliyepasua bahari, anayetuliza mawimbi ni yeye, anayeonyesha Petero pahali pa kuweka neti ni yeye. Atatuwezesha mambo yote, atatufikisha hata Januari. Atasimama na sisi katika kila hali, katika jina la Yesu. Atupa furaha, atatuinua, atatembea na sisi, atatushika mkono, hata tuwache wala kutupungukia. Neema yake imetutosha, ametutoa mbali, tuseme nini? Ni nani kama yeye? Mungu asiyeshindwa, mwaminifu, mtukufu ni yeye, uweza ni yeye. Tunakushukuru Bwana, tunakupa sifa, tunakuinua mwaminifu wewe. Nani kama wewe mtakatifu? Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, wewe ni tegemeo letu. Tuseme nini katika maisha yetu? Sante Jehova, sante tumaini letu. Pokea sifa, pokea utukufu. Sante Bwana.
Hebu sote tusimame, tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Isaya, mlango ni wa 3 na mstari, mlango ni wa 6 na mstari wa 3. Isaya mlango wa 6 mstari wa 3. And they were calling to one another, "Holy, holy, holy is the Lord Almighty. The whole earth is full of his glory." Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, "Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi. Dunia yote imejaa utukufu wake." Na Bwana alibariki neno lake. Baba, nakushukuru kwa sababu ya neno lako. Ni asante kwa sababu ya kila mmoja wetu. Naomba ya kwamba hata ninaponena ukapate kunitumia kama chombo na ukapate kumhudumia kila mmoja kati yetu. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba. Amen. Tunaweza keti. Poleni, sauti yangu imeharibika kwa sababu nimekuwa na homa kwa siku 3 zilizopita. Asante Mrs. Achupa kwa mafundisho ambayo umetufundisha. Bwana kubariki sana. Nataka tuendelee kwa mafundisho yetu, na kitu ambacho nataka uelewe, wiki jana tulisema ya kwamba Mungu yuko kila mahali. Amen. Na Mungu anapokuwa kila mahali, tena ni Mungu wa binafsi. Kwa hivyo huyu Mungu ambaye yuko kila mahali ni Mungu wa kibinafsi. Unapolichukua neno lake kibinafsi, hilo neno litakubadilisha. Unaposimama kwa neno la Mungu, wewe mwenyewe binafsi utaona Mungu akikuhudumia kwa hilo neno. Kuna wakati nilitoa ushuhuda wakati nilikuwa natafuta kitambulisho, na wakati ule neno ambalo nilisimamia tu ni ya kwamba Wamisri mnaowaona hamtawaona tena. Kwa hivyo kwangu nilikuwa na Misri, Na Misri mwenye nilikuwa ninakutana na yeye ama ninapikana na yeye ilikuwa ni ukosefu wa kitambulisho, na nilipata kitambulisho changu kwa siku moja. Kwa hivyo ukilichukua neno la Mungu, hilo neno litakuhudumia. Jumapili tulisema ya kwamba Mungu yuko kila mahali, lakini huyo Mungu ni wa kibinafsi. Tunaposema yuko kila mahali, tena tunasema ya kwamba anahusika na wewe binafsi. Kwa zile challenges ambazo unapitia ndani, umwambie Mungu, wewe ambaye ni wa kibinafsi, nataka ukapate kunihudumia mimi binafsi, na utaona huyo Mungu akikuhudumia. Amen. Leo nataka tuone huyu Mungu ambaye tunamwabudu ni nani? Huyu Mungu ni mtakatifu. Amen. Kwa hivyo kupitia kwa yale maandiko ambayo tumesoma, nataka tuone ya kwamba huyu Mungu ni Mungu mtakatifu. Hili neno mtakatifu, unaposoma Biblia yako, hili neno tu mtakatifu limeandikwa zaidi ya mara 600 kwa hiyo Biblia yako. Kuna Biblia ambazo zina kitu ambacho Kiingereza kinaitwa concordance. Ukichukua concordance na uandike jina mtakatifu, utaona zaidi ya mara 600 inakuambia mtakatifu. Amen. Now, ni nini maana ya hili neno mtakatifu? Mtakatifu inamaanisha kutengwa. Huyu Mungu wako ni Mungu ambaye ametengwa. Waisraeli walikuwa na majina mengi ambayo walikuwa wanatumia kwa huyu Mungu, lakini jina ambalo lilikuwa ni jina la kiungu lenye walikuwa wanatumia inaitwa Yawe, YHWH, ya kwamba Yawe ndio Mungu wa Israeli, Mungu ambaye alikuwa tofauti na miungu zingine. Kwa hivyo ni nini kilikuwa kinamtenga huyu Yawe na miungu zingine? Kiangalia katika kitabu cha Kutoka mlango wa 15, kuna wimbo ambaye huyu mama Miriamu alikuwa anaimba. Kiangalia mstari wa 11, anasema, "Who among the gods is like you, Lord?" Katika miungu ni nani aliye kama wewe? Kwa hivyo anauliza hilo swali, ni nani aliye kama wewe? Mtakatifu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa zake, mfanya maajabu. Ya kwamba huyu Mungu ambaye unamwabudu Yeye ni mtakatifu kwa watakatifu. Yeye ametengwa kwa waliotengwa, na yeye amejaa sifa ya kwamba yeye ni mtenda maajabu. Amen. Kwa hivyo unapomuona Mungu wako ya kwamba ni Mungu anayetenda maajabu, na wewe unahitaji maajabu, nenda kwa huyo Mungu akutendee maajabu. Amini ya kwamba huyo Mungu atakutendea maajabu. Yeye ni mtenda maajabu. Kwa hiyo unaponisikiza na una yale maajabu ambayo unataka Mungu akutendee, nataka uamini ya kwamba huyo Mungu atakutendea yale maajabu. Tulikuwa na miungu zingine Israeli, katika mataifa ambayo yalikuwa pale, lakini huyu Mungu ambaye unamwabudu, huyu Yawe ambaye unamwabudu, alikuwa tofauti na wengine. Yeye alikuwa anatenda maajabu. Nataka uelewe, yule ambaye unamwamini ni mwenye kutenda maajabu. Kwa hivyo haijalishi ni mambo gani ambayo unapitia ndani, huyu Mungu wako hutenda maajabu. Ukisoma, hatutasoma kwa sababu ni maandiko marefu. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 6 kuanzia mstari wa kwanza hadi mlango wa 7 mstari wa 2, kuna mambo ambayo yalikuwa yanatendeka hapa yenye nataka uone ya kwamba Mungu wako hutenda maajabu. Wafilisti walikuwa wanapigana na Waisraeli, na wanapopigana na Waisraeli ikawa ya kwamba sasa wachukue, kuna sanduku ambalo lilikuwa linaitwa sanduku la agano. Katika lile sanduku, hapo ndio palikuwa panajulikana uwepo wa Mungu, uwepo wa Yawe ulikuwa unakaa ndani. Kwa hivyo ilikuwa wanapoenda kwa vita na waende na hiyo sanduku, kwa sababu uwepo wa Mungu yuko ndani, ya kwamba walikuwa wanapata ushindi kwa sababu Mungu wao alikuwa na wao. Ukienda popote ambapo unaenda, na uende na ule uwepo wa Mungu katika maisha yako, utaona Mungu akitenda maajabu, kwa sababu ni Mungu anayetenda maajabu. Kwa hivyo Wafilisti wakaamua wanataka wachukue hiyo sanduku, wakachukua hiyo sanduku. Na walipochukua hiyo sanduku wakafanya hivi, wakapeleka kwa miungu zao. Walikuwa na miungu ambaye alikuwa anaitwa Dagon. Wakachukua Mungu wa Israeli wakaweka kwa nyumba ya miungu, mmoja wa miungu wao ambaye alikuwa anaitwa Dagon. Wakaenda. Yule Mungu mwenye anatenda miujiza, sijui kama tulikuwa na vita, Kati ya huyo Mungu Yawe na Dagon, sijui. Lakini ukikuta mahali ambapo kuna maafa, lazima kuna vita. Kwa hivyo ikawa ya kwamba Dagon anataka kushindana na Yawe Mungu wa Israeli. Walipokuja walikuta Dagon amefunjika funjika na anamwabudu Yawe Mungu anayetenda miujiza. Kwa hivyo unapomwamini huyu Mungu wako, nataka uelewe yeye ako zaidi ya miungu zingine. Wakaamua walipopata Dagon amefunjika funjika, wakachukua wakapeleka mahali pengine, na walipoenda mahali pengine wakachukua hiyo sanduku la agano wakapeleka kwa Ekron. Wafilisti walipokuja tena walikuta tena mambo ni yale yale, miungu zao. Kama tulikuwa na vita, Yawe anashinda hizo vita, na wanakuta ya kwamba tena Ekron miungu zao zimefunjika funjika na zinamwabudu Mungu Yawe aliyo hai. Nataka uelewe ya kwamba kama una kitu chochote unapopeleka kwa Mungu, Mungu atakushindania na utaona ya kwamba hicho kitu kimeinama kwa Mungu wako. Ilitendeka hivyo mara tano. Kwa hiyo ikawa miungu zao zote zinaendelea kukufa. Sema turudishe huyu Mungu. Wakarudisha, na waliporudisha wakapeleka hiyo hema sasa, hiyo sanduku, na nyumba ambayo hiyo sanduku iliingia ndani ilikaa hapo miaka 20, lakini ya kwamba huyo mtu alibarikiwa vya ajabu, kwa sababu sanduku la agano, uwepo wa Mungu umeingia katika nyumba yake. Nataka uelewe ya kwamba wakati uwepo wa Mungu unaingia katika maisha yako, kwa huo muda wote ambao uwepo wa Mungu utakaa katika maisha yako, utabarikiwa vya ajabu. Huyo ndio Mungu unaye mwabudu. Huyu Mungu wetu ametengwa na wengine. Taka tuangalie katika kitabu cha Petro wa kwanza, kuna kitu ambacho Petro anatuambia. Petro wa kwanza mlango ni wa kwanza. First Peter chapter 1 and verse 16. Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 16. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Sijui kama Tunasikia pale, mtakuwa watakatifu jinsi mimi nilivyo mtakatifu. Mungu alikuwa anawaambia wana wa Israeli katika kitabu cha Walawi mlango wa 11 na mstari wa 44. Kitabu cha Walawi mlango wa 11 mstari wa 44. Neno la Mungu linasema ya kwamba be holy for I am holy. Mungu alikuwa anawaambia Waisraeli, iweni watakatifu kwa sababu mimi ni mtakatifu. Mungu alipowachagua wana wa Israeli, aliwachagua ya kwamba wawe watakatifu, na alipowachagua ya kwamba wawe watakatifu, kwa sababu yeye aliyewaita ni mtakatifu, kuna mambo ambayo tunaona wale ambao walikuwa wametengwa jinsi walivyokuwa. Angalia wana wa Israeli walipopelekwa Misri, na wanapopelekwa Misri ikawa kule wanaingia katika mateso, wanateswa na wale watesi wao, na wanapoteswa na watesi wao wanajua ya kwamba wao walitengwa na Mungu. Mungu alikuwa anasema, wakati nilipowachagua, si wachagua nyinyi kwa sababu mulikuwa wakuu kwenye nchi. Kwa maana Mungu alikuchagua wewe, hakukuchagua kwa sababu ulikuwa mtu mkubwa kuliko watu wengine. Hakukuchagua kwa sababu umetoka kwa kabila nzuri kuliko makabila zingine. Hakukuchagua kwa sababu umetoka kwa jamii nzuri kuliko jamii zingine, lakini alikuchagua ili akapate kuwahaibisha wale wengine. Kwa hivyo nataka ujielewe ya kwamba wewe ni mtengwa. Mungu amekutenga wewe, na kwa sababu Mungu amekutenga wewe, ni ya kwamba anataka ukapate kuwa tofauti na watu wengine. Mungu alikuwa tofauti na miungu zingine. Je, na sisi tutakuwa tofauti na watu wengine ama tutakuwa kama watu wengine? Hiyo ndio kitu ambacho Mungu anaangalia. Iweni watakatifu. Maana ya mtakatifu ni mwenye kutengwa. Iweni watu wa kutengwa, kwa sababu mimi nimetengwa. Wakati huyu Mungu alikuwa analeta mapiko wakiwa kule Misri, ndio akapate kuwaondoa wana wa Israeli. Mapiko ilikuwa inatendeka kwa taifa la Misri lote, lakini kulikuwa na tofauti ya wale watu ambao walikuwa wametengwa. Nataka uimagine ya kwamba unapoenda kwa nyumba ya jirani yako ni vyura tu ndio viko ndani. Pale nje ya jirani yako ni vyura tu ndio ziko, lakini unapoenda kwa nyumba ya Mwisraeli, unapoangalia pale kando ya nyumba ya Mwisraeli hakuna chura hata moja.
Ni kwa sababu huyu ametengwa. Unapotengwa, hakuna ubaya utakuja kwa hema yako, kwa sababu wewe umetengwa. Ubaya unaenda kwa hema ya wale wengine ambao hawajatengwa. Mabaya yanaenda kwa wale wengine ambao hawajatengwa. Kwa hivyo, kuwa mtu ambaye ametengwa, vile Mungu ametengwa. Wana wa Israeli walikuwa tofauti na wale wengine wote. Utofauti ambao ulifanya ilikuwa ni ya kwamba walichukua tu damu wakapaka kwa nyumba zao, ili ya kwamba malaika wa uharibifu anapoleta mangine yeyote anapita kwa nyumba ya yule ambaye ametengwa. Ikafika wakati piko la mwisho ya kwamba mzaliwa wa kwanza Misri yote anafariki. Na mzaliwa wa kwanza anapofariki mwanaume, inakuwa ni ya kwamba huyo shetani au malaika wa uharibifu anapoenda kuharibu, kwa sababu huyo amepakwa na damu ya Yesu, hiyo damu inafanya ya kwamba yale maovu yanapita. Kuna kitu ambacho unastahili ufanye katika maisha yako, ni ya kwamba upakwe na damu ya Yesu. Unapopakwa na damu ya Yesu, Yesu anakutenga na wale wengine. Yale ambayo yanatendeka kwa wale wengine hayawezi kukufikia wewe kwa sababu wewe umetengwa. Yule ambaye alisema ni mgonjwa mara kwa mara, yule ni vitu ambavyo tuna program katika mawazo yetu, na kwa sababu tuna program hizo vitu katika mawazo yetu, yale ambayo unaamini hutendeka. Yale ambayo unaamini hutendeka. Nakumbuka mtu mmoja akihubiri, yale yenye tunaamini hapo, mjue hata kule ng'ambo yanaaminika hivyo. Akasema yeye ilikuwa kila mwezi fulani mke wake anakuwa mgonjwa, na kwa sababu inapofika huo mwezi anajua watakuwa na ugonjwa kwa nyumba, walikuwa wanajiandaa kwa sababu ya ugonjwa. Ugonjwa utakuja. Kwa hivyo akafika mahali akaanza kuuliza Mungu, na wapi umesema ya kwamba kila wakati nitakuwa ninapitia kwa haya? Neno la Mungu linasema mpingeni Ibilisi naye atawatoroka. Kwa hivyo lazima umpinge shetani. Unaposema ya kwamba ugonjwa unakuja, sema it's not my portion, sio sehemu yangu kuwa mgonjwa. Na unaenda kwa Mungu kwa neno lake. Tena neno la Mungu linasema ya kwamba sitaruhusu yale magonjwa ambaye nilikuwa nimewapika Wamisri yawafike. Kwa hivyo unasema ya kwamba Mungu umesema hautakubali, hautaruhusu nipikwe na haya magonjwa. Sema ya kwamba sikubaliani na hayo. Naona wakati mtu kitambo tulikuwa na mabarua, saa hizi hatujui hata kama tunakuanga na barua.
Mimi nina sanduku la barua ambayo hata siendangi kule, ni ulipa tu pesa ya bure. Kwa hiyo unapopata barua na unasema ya kwamba unaona hiyo barua sio yako, walikuwa wanaandika juu, "Return to the sender." Namna gani? Return to the sender. Return this letter to the person who sent it. Kama unaona kuna kitu ambacho shetani amekuletea kwa maisha yako, sema ya kwamba wewe rudisha kwa mwenye alituma. Amen. Na unaposema rudishia mwenye alituma, yale yanamrudia kule. Shetani anapoleta, sema ya kwamba mimi sikubaliani na hii. Na unapoona ya kwamba hiyo barua sio yako, usiifungue. Unaona hii ya maana hii sio yangu, rudisha, return it. Hata hivyo ndio unaweza fanya kwa mambo yoyote ambayo unaona ibilisi anakuletea katika maisha yako, kwa sababu wewe ni mtakatifu. Amen. Ni kwa nini utakatifu unamaanisha sana katika maisha yetu? Nataka nikupatie vitu vitatu ambavyo utakatifu hufanya. Kitu cha kwanza, utakatifu huleta faraja. Amen. Utakatifu huleta faraja. Unapoona ya kwamba wewe umetengwa, utatembea kama unajihuzunisha? Ha? Utatembea kama una huzuni kwa sababu umetengwa? Kuna vitu ambavyo nataka tujifundishe kwa watu wa ulimwengu. Kuna kijana mmoja ambaye wanasema ni personal assistant wa rais wetu, anaitwa Faruk. Faruk anatoka huko kwenu, unamjua ama humjui? Unamjua Faruk? Wanasema hajasoma, lakini kwa sababu yeye ni personal assistant wa rais, amechaguliwa na rais, anatembea kama anajihuzunisha kama mwenye hajasoma. Hata anapoketi kwa waliosoma, hao wanapoongea Kisungu yao maneno yenye hasikii, anafanya kama amesikia yote, kwa sababu ametengwa. Wewe nao umetengwa na Mungu. Unapoona kitu inatendeka kwa wale watu wengine, usianze kujihurumia ya kwamba mimi sio kama fulani. Wewe umetengwa, you are more than that person, kwa sababu umetengwa. Na ndio kitu ambacho inatakikana ujisifu nayo. Ndio Biblia inasema ya kwamba anayejisifu asijisifu kwa sababu ana mali, lakini ajisifu kwa sababu ananijua mimi. Kwa hivyo kama unamjua Mungu, unamjua Yesu, unajisifu kwa sababu wewe unamjua yule ambaye anamaanisha. Wakati unaona watu wengine wanafanya, wewe nenda tu hivyo. Wewe umetengwa na Mungu. Huyo mwingine anaposema kudharau wewe, unamuuliza, mbona wewe hukutengwa? Kuna wale ambao wanaambia Faruk, wewe hujasoma. Na Faruk anasema, mbona wewe hukuchaguliwa kwa sababu umesoma? Si ni mimi ndiye nimechaguliwa?
Wacha mimi niringe kwa sababu nimechaguliwa. Wewe nawe tembea ukiringa kwa sababu umechaguliwa. Usianze kujihurumia katika maisha yako, tembea ukiringa. Hata unaposema hii wanafanya kama mkono itaanguka, haiwezi anguka. Endelea tu kiri. Kutengwa kunaleta faraja. Wana wa Israeli kila mahali ambapo walikuwa wanaenda, watu walikuwa wanawaogopa kwa sababu wametengwa. Leo umeambiwa kwa Bible study, wanapokuletea mabaya, wewe umetengwa, yale mabaya haiwezi ikakushika kwa sababu umetengwa. Kwa hivyo tembea ukijifariji ya kwamba mimi ni mtengwa. Hata kama huna chochote, tembea kama mtu mwenye ana ulimwengu wote kwa mfuko wake, kwa sababu amefanya nini? Ametengwa. Kutengwa huleta faraja. Amen. Kuna kitu cha pili ambacho kutengwa huleta. Kutengwa huleta kurekebishwa. Amen. Neno la Mungu linasema ya kwamba, wacha tusome hii katika kitabu cha Mithali, mlango ni wa 3 mstari wa 11 hadi 13. Mithali mlango ni wa 3 mstari wa 11 hadi mstari wa 13. Mwanangu, usidharau kuadhibiwa na Bwana, wala usione ni taabu kurudiwa naye, kwa kuwa Bwana ampendaye humrudi, kama vile baba mwanawe ampendezaye. Heri mtu yule aonywaye, aonaye hekima, na mtu yule apataye ufahamu. Naposema ya kwamba wewe umetengwa, kitu kingine ambacho Mungu anafanya kwa sababu wewe ni mtu wa kutengwa, anakuonya, anakurudi, anakurekebisha ili ukapate kufanana na wale watu ambao wametengwa. Unapoona unafanya tu mambo pale pale, Chupa amesema ya kwamba mumuombee, na ninapokuombea ukirudi kule kwa pombe, maombi yangu ni mbaya, utakuja kama mdomo imefunga, kwa sababu Mungu atakurudi pale. Anaangalia, haya, huyu naye amekuja nini hapa? Natoka kumechapa chapa, unashangaa nini mbaya? Huyu mtu alikuja tu ananichapa bure. Ni Mungu ndiye alimwambia chapa huyu mtu ndiye asionekane hapo mahali. Kwa hivyo lazima tukubali kurudiwa. Kurudiwa kuzuri ni ya kwamba ukionywa hiki ni kibaya, wachana naye. Chupa, nataka siku moja tu, kama umemaliza wiki moja bila kukunywa, harufu ya pombe imeisha, na uone sasa yule mwenye anakunywa akuje, usikie harufu yenye anasikia. Inakuwa namna gani harufu? Sasa unaona ni mbaya sana. Leo asubuhi nilikuwa tu yani ninaanza kufikiria, I don't know.
Does God have emotions, feelings? Ya kwamba huyu Mungu mwenye tunaabudu ana hisia zozote? Na nikaona ya kwamba huyu Mungu ana hisia, huyu Mungu ana furaha na anafurahia watu. Unapofanya mambo mazuri anafurahia, kama upiga makofi anakupigia makofi sana, na unapofanya mambo mabaya vile vile anahuzunika kwa sababu ya yale mabaya ambayo unafanya. Kwa hivyo ndio sababu anakurudi, kwa sababu amehuzunika na yale ambayo unafanya. Kumbuka nimesema wewe ni mtengwa. Hata kama utasahau, sema tu nimetengwa na Mungu. Amen. Suseme nisikie sasa, sio nikisema. Na kama umetengwa na Mungu, inaleta vitu vitatu. Kitu cha kwanza inaleta faraja. Kwa hivyo furahia kwa sababu wewe umetengwa. Kitu cha pili huleta maonyo kwa sababu wewe umetengwa. Kitu cha tatu, kutengwa unaonyesha mwito wako. Katika Kiingereza wanasema holiness defines your calling. Holiness defines your calling. Kama wewe ni mtu ambao umetengwa, watu wataona ya kwamba wewe umetengwa. Umewahi kuwa mahali alafu uone aibu ya kwamba ulikuwa unaambia mtu namjua mtu fulani ni rafiki yako? Ilitendeka kwangu wiki hii, watu wawili siku moja, mmoja ametubeba tukiwa na mke wangu tunaenda town kwa pikipiki, akaniambia mimi natoka pale Kokosibili, kanisa letu liko mahali fulani, umekaribishwa, lakini nimesaliwa mahali fulani. Sema oh, pale mahali umesaliwa unamjua bishop fulani? Ni rafiki yangu. Oh, kumbe niliharibu. Fulani kama ni rafiki yako, angalia, unasema fulani ni rafiki yako, huyo bishop rafiki yako amefunja ndoa sio chini ya ndoa tatu, na anambia hata mimi vile unaniona amefunja ndoa yangu, rafiki yangu amefunja ndoa sawa sawa watu. Holiness defines your calling. Mwito wako ni wa maana sana katika maisha yako, ya kwamba kuwa mtu ambaye ametengwa. Kama Mungu amekutenga wewe ni askofu, amekutenga kwenda kuharibu boma za watu. Tulipomaliza huyo, nenda tena kukutana na mwingine. Nilikutana na mtu fulani akasema ni rafiki yako. Oh, unamjua huyu? Hawezi kusonga karibu na mimi. Na tena nimesema ni rafiki yako, hawezi kunihubiria. Na tena nimesema ni rafiki yangu. Sasa tunaongea tu, nikuwa na ule uoga ndani yangu, ataniona kama tena mimi ni kama huyo rafiki yake. Na unataka mtu akusaidie, na umemwambia fulani ni rafiki yako, na huyo fulani ambaye ni rafiki yako ni mtapeli, Ukitembea na watapeli nawe utakuwa mtapeli. Wapendwa, naomba tuelewe ya kwamba tumeitwa na tumetengwa, na kwa sababu tumeitwa na tumetengwa, ni ombi langu ya kwamba tuwe tofauti na watu wengine. Na unapokuwa tofauti na watu wengine, utaona hizi vitu zinakuja tu kwako, kwa sababu wewe ni tofauti na watu wengine. Watu wanafanya utapeli katika maisha yao. Hata unakuta ya kwamba wengine ni wachungaji wanatapeli watu wengine kwa sababu ya tamaa na kwa sababu ya kutojua yule Mungu ambaye wanamwabudu. Unapomjua yule Mungu ambaye unamwabudu, mpendwa, hatutakuwa watu wa kuwatapeli watu wengine katika maisha yetu, kwa sababu tumejua sisi tunamwabudu nani. Amen. Jua Mungu wako. Katika kitabu cha Mathayo ninapomalizia, mlango wa 3, mlango wa 6, I mean. Matthew chapter 6. Mstari wa 33. Hata kabla ya pale, mstari wa 31. Huyu ni Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake, msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini, enyi wa imani haba. Msisumbuke. Kuanzia mstari wa 30, nafikiri nimesoma nikirudi nyuma. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika nyinyi, enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji haya yote. Mstari wa 33. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na haya yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake. Amen. Unapoona watu wanafanya mambo yote ambayo wanafanya, ni kwa sababu hawana yule mtu ambaye anawashughulikia. Jana nilikuwa nikiongea na kijana mmoja hapa kwa senta. Wakati namuuliza mke wako ako wapi, anasema mke wangu alienda kwao. Kwa nini? Sijui. Nataka kuniambia hujui kabisa? Ambia kuna vitu viwili tu vyenye mimi ninaona yenye inafanya mke wako aende. Kitu cha kwanza, kama umekuwa mtu wa kuhanyahanya kule, mke wako anaenda kwa sababu hataki kukaa na yule wa kuhanyahanya. Kitu cha pili, kama wewe huleti chakula, mke wako ataenda kwa sababu hakuna chakula. Atakula nini kwa hiyo nyumba? Lakini anakuona kila siku wewe umelewa. Sasa ataenda?
Mungu anataka tumtegemee yeye. Wakati mwingine tunategemea vitu zingine, tunakimbilia vitu zingine. Tumtegemee yeye, tumtafute yeye, na wakati tunapomtafuta anasema haya mengine yote mtazidishiwa. Amen. Yatakuja yote, zitakuja. Ni nini kile unahitaji? Unaona Mungu akikuletea. Tuwe mwenyewe unashangaa hii imetoka wapi? Huyu Mungu ambaye unamwamini ni Mungu mtakatifu, na ni Mungu anataka wewe nawe ukuwe mtakatifu. Ni Mungu ambaye ametengwa na anataka kwamba ukapata kutengwa, na kwa sababu yeye ni mtu wa kutengwa, kuna yale yote ambayo huyu Mungu ako naye kwa ajili yako atakuletea. Hebu tusimame. Nataka tu kila mmoja wetu utafakari kwa hilo neno ya kwamba wewe umetengwa, na tumeona vile Mungu anavyotenga. Sasa nataka kuombea watu. Wewe ulisema mgonjwa macho, wakati wa kuomba shetani anakuambia enda wewe sasa nakutenga, na Mungu ndiye anakutenga uombewe macho. Kuja kwanza usimame hapa, unaenda nje nini? Mungu anakutenga, hataki uendelee kuumia, uendelee kuumia katika maisha yako. Kwa hivyo anza tu kumwambia Mungu, kama umenitenga, hebu tenga na macho yangu. Mwambie tu wewe mwenyewe kabla sijaomba. Hata nyinyi, nataka yeyote ambaye ana kitu ambacho anataka Mungu akapate kumhudumia, mwambie Mungu akapate kukuhudumia kwa sababu amekutenga, kwa sababu yeye ana mambo maalum kwa maisha yako, kwa kila kitu ambacho unapitia ndani. Baba, ninakushukuru, ninakuinua kwa sababu wewe ni Mungu ambaye ni mtakatifu. Falme, na unasema ya kwamba iweni watakatifu jinsi mimi nilivyo mtakatifu. Falme, tazama wale ambao ulikuwa umetenga, maovu hayakuwa yanafika katika mahema zao. Na hivi sasa naombea yeyote ambaye anahisi maovu katika maisha yake, kwa sababu umemtenga, hebu maovu yasiingie katika hema lake katika jina la Yesu Kristo. Ni asante kwa sababu ya binti yako na mkabidhi mkononi mwako. Analia ya kwamba macho yanamuuma mara kwa mara, wakati anapofanya mitihani macho yanaanza kumuuma. Hivi sasa tunarudisha ugonjwa kuuma kwa macho kwa yule ambaye alimletea. Shetani, chukua magonjwa yako ukapate kurudi nayo katika jina la Yesu Kristo. Huyu ametengwa na Yesu na hakuna uovu wote ambao utakaribia hema lake. Nenda kuharibu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante kwa sababu ya miujiza ambazo unamtendea. Pokea sifa, uinuliwe na utukuzwe. Naombea mwingine yote ambaye anahitaji. Kama unahitaji lolote, inua mkono wako juu, niombe pamoja na wewe. Baba, tazama kila mkono ambao umeinuliwa. Naomba ya kwamba ukapate kuwahudumia hivi sasa, kwa sababu hawa ni watu ambao umetenga. Ni asante kwa sababu hakuna uovu wowote ambao utawakaribia. Tunakataa ila zote za shetani, tunazipinga zote katika jina la Yesu Kristo. Na hivi sasa tunaachilia baraka zako, tunaachilia miujiza zako. Wewe Mungu anayetenda miujiza, tendea kila mmoja muujiza, hata wale ambao wanatutazama, naomba ya kwamba ukapate kuwatendea miujiza, kwa sababu wewe ni Mungu unayetenda miujiza. Pokea sifa, uinuliwe na utukuzwe. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Bwana awabariki.